Wote.
And so we were looking at this point that he gave priority in Matthew 24,
Na kwa hivyo tulikuwa tunaangazia hii jambo ambayo alikuwa anaangazia katika Mathayo 24
concerning when they asked about his coming.
kuhusiana walipouliza kuhusu kurudi kwake.
And he said,
Na alisema,
"Watch out that no man deceive you."
"Kesheni ili kwamba yeyote asije akawadanganya."
Because he says, "For many shall come in my name,
Kwa maana alisema, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu
saying,
wakisema,
'I am Christ,'
mimi ndimi Kristo,
and shall deceive many."
na watadanganya wengi.
And so we looked at that, but I want to really apologize.
Kwa hivyo
I would not go as slow as yesterday
nataka mniwie radhi kwa maana sitaenda polepole kama jana,
because I realized later in the day, if I go at that speed, I may not even move.
kwa maana niligundua kwamba nikienda katika huo mwendo sitasonga hata kidogo.
Yes, it is expository, it is deep,
Ni ya kilindi sana,
but sometimes it slows down the whole thing because they have a whole chart. I don't know when I'll finish it. The day I'll be talking about the eternal state, I don't know. It's a whole chart.
lakini kwa wakati fulani itatuvuta polepole, kwa maana ni mlango mzima,
It's a whole chart. Hii chart yangu hapa.
ni chati mzima,
And we are actually, if you know where we are, we are actually at the church age. That's where we are still stuck. We are here.
na bado tuko pale katika majira ya kanisa.
That's where we are.
Hapo ndipo tulipo,
And we are trying to talk about the time when Christ comes.
na tunajaribu kuelezea wakati ambao Kristo anarudi.
And because there is the rapture and there is the second coming,
Na kwa maana kuna unyakuzi na kurudi kwa pili,
so we are taking time here so you can really, really notice the difference between the two. That's why we are stuck here.
kwa hivyo tunachukua muda wetu sana hapa ili kwamba ukaweze kujua utofauti uliomo. Ndio maana tumekaa hapa sana.
The place we are reading
Mahali tunasoma
covers all the way to eternal state, Matthew 24.
inajumulisha hadi pale
Wakati sasa ile maisha sasa ya ile uzima wa milele tunahubiri hapa sasa.
mahali ya uzima ya milele ambao tunahubiri hapa sasa.
Because uzima wa milele, the eternity of eternities begin at the end.
Kwa maana umilele wa umilele unaanza pale mwisho kabisa.
But to understand that, we have to go slow. That's why I have a chart also to help me.
Lakini kuelewa hiyo lazima twende polepole, ndio maana tuko na hii chati hapa.
And so I said,
Kwa hivyo tulisema
I'm going to look at the whole chapter.
ninaenda kuangazia mlango mzima.
The whole chapter.
Mlango mzima.
And so that we see what he was telling them, because ili tuone?
Ili tuone kile ambacho alikuwa anawaambia, kwa sababu
Because the Messiah is talking about a question. He's actually answering a question.
Mesia hapa anajibu swali.
And they have asked three questions.
Na wamemuuliza maswali matatu.
One is about time.
Moja ni kuhusu wakati.
Time of his coming.
Wakati wa kurudi kwake.
Then two of them,
Yale mawili,
one is about the signs of his coming.
moja ni kuhusu ishara za kurudi kwake.
The other one is about the signs of the end of the world.
Na lile lingine la tatu ni kuhusu ishara za mwisho wa nyakati.
So that means the question went all the way to, they were asking about eternal state also.
Hiyo inamaanisha maswali hayo matatu yalikuwa yanauliza kuhusu umilele wote.
And Christ is answering them. So we are looking at the answer very carefully.
Na Kristo aliwajibu. Kwa hivyo tunaangazia hilo jibu kwa umakinifu zaidi.
Slowly by slowly and very beautiful.
Pole pole na kwa njia ya kupendeza zaidi.
Today I have a new translator, so I'll not rush very fast because she's not very tall like me. But you'll get her some water because we shout. So now,
Kwa hivyo
It says here, from where we were yesterday, watch out.
Anasema hapa mahali tulipokuwa jana,
Tazameni.
tazameni,
Watch out that no one deceives you.
tazameni ili kwamba yeyote asiwadanganye.
He says, watch out that no one deceives you,
Tazameni ya kwamba yeyote asiwadanganye,
because many shall come in my name saying, I am Christ, and shall deceive many. Wengi,
kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakidai ya kwamba mimi ndimi Kristo.
I want you to know,
Ninataka mjue,
he's saying, not one shall come saying, I am Christ.
anasema si mmoja tu atakuja akidai ya kwamba mimi ndimi Kristo.
He says, many.
Anasema ya kwamba wengi,
And he says, and shall deceive many.
na anasema ya kwamba watawadanganya wengi.
Who is the Christ?
Je, Kristo ni nani?
Christ is taken from a Greek word meaning the Messiah.
Kristo imetokana na jina la Kiyunani kumaanisha Mesia.
Messiah is Hebrew,
Mesia ni Kiwaebrania,
but Christ is Greek.
lakini Kristo ni jina la Kiyunani.
If we were to translate it into our common English, it should mean the anointed one.
Tukitafsiri katika Kiingereza yetu inamaanisha yule ambaye ametakaswa,
The one who has been anointed, Mpakwa.
yeye mpakwa mafuta.
And in the Bible, when it says the anointed, it means a king, a ruler.
Na katika Biblia ikisema mpakwa mafuta anamaanisha mfalme, mtawala.
Because in the Bible,
Kwa maana katika Biblia
people were anointed to rule, to lead.
watu walipakwa mafuta kutawala.
Okay, I see you are being helped. Yes, but my translators seem to be on strike. Sindio, deputy? It looks like they're on strike. But you know the way I do spiritual warfare. When you see many of your people, like they wanalegalega, ujue vita ni kali kwao na inakutafuta. So unachomoka kabisa na ile speed ya 100 ndio utawezana na shetani. Ukiangalia nyuma utapigwa. So now, that's how you do spiritual warfare.
Kwa hivyo sasa,
In spiritual warfare, if you see the enemy tries to raise the head, hit him hard. Yes.
katika vita vya kiroho ukiona adui anainua kichwa, basi mgonge vikali kabisa.
Especially akitufanya sisi wakalimani kuregesha kazi. Then unafanya nini? Una ignore. Because you don't want to look at that. But now, thank you for coming. Now,
Sasa
can we move now? Mama Ogada, do we move fast now? Okay, let them give you water. Thank you for helping me. Thank you so much. Always available.
asante, asante, asante.
Thank you so much. So now,
Kwa hivyo sasa
Christ is talking here.
Kristo anazungumza hapa, anasema
He's saying, watch out, take heed
angalieni ya kwamba muwe makini,
that no man deceive you.
ya kwamba yeyote asiwadanganye,
Because many shall come saying, I am the Messiah.
kwa sababu wengi watajitokeza kusema mimi ni Masihi.
In other words, many shall come saying, claiming to have come from God as rulers.
Kwa maneno mengine, wengine watajidai wakijidai kwamba wametoka kwa Mungu, kwamba wao ni Kristo, wao ni watawala,
That they have come to rule you, but they have come in the name of God. Many will come in the name of God.
ya kwamba wamekuja kwenu, wamekuja kwa tawala kwa jina la Mungu, wakijidai wametoka kwa Mungu.
Many shall come in the name of God,
Wengi watakuja kwa jina la Mungu wakijidai
claiming that God has sent me to take you to heaven.
ya kwamba Mungu amenituma kuwapeleka mbinguni.
And you know today, many religions have come up.
Na mnajua leo hii madhehebu mengi yamejitokeza,
You didn't get me.
hamukulipata.
Many religions have come up, and each of them claims to be taking you to God.
Dini nyingi zimejitokeza na kila mojawapo zinajidai kwamba zinawapeleka kwa Mungu.
They have all names.
Wana majina yote
And all of them say, if you follow me, you reach God.
na wote wanajidai kwamba ukinifuata utampata Mungu.
That's it what Christ was saying.
Hivyo ndivyo Kristo alivyokuwa anasema ya kwamba wengi watajitokeza kwa jina langu, na kisha
That many will come in my name. And he says, They will be saying, I am Christ,
anasema Watakuwa wanasema kwamba mimi ni Kristo,
when truly they are deceivers.
wakati ukweli wa mambo wao ni wadanganyaji,
They have come to deceive.
wamekuja tu kudanganya.
And that tells you,
Na hiyo inakwambia
before Christ comes,
kabla Kristo aje,
the spirit of the Antichrist will rule.
roho ya mpinga Kristo itatawala.
Any spirit that opposes the rulership of Christ is Antichrist.
Roho yoyote inayopinga utawala wa Kristo, basi hiyo ni roho ya mpinga Kristo.
So the Messiah was saying
Kwa hivyo Masihi alikuwa anasema,
that one is giving them signs here,
yeye anawapatia dalili hapa
and he's telling them, Ishara,
na anawaambia ishara,
he's telling them here,
anawaambia hapa,
many shall come in my name saying, I am Christ, and shall deceive many. In other words, they will say, I will take you to heaven, I'm anointed, and people will follow. And it doesn't say a few people, many people. Sometimes whole nations.
anasema kwamba watu wengi watajitokeza wakijiita kwa jina langu. Anasema kwamba wengi watajitokeza,
They will be claiming, I am the Messiah.
watajidai kwamba wao ndio Masihi, ya kwamba mimi ndiye aliyetumwa,
I'm the sent one that God has sent
kwamba Mungu amenituma
to take you to himself.
kuweza kuwapelekeni kwake.
And he says, and shall deceive many.
Anasema naye atawadanganya wengi.
I don't know whether kudanganya is the word, but I don't read Kiswahili. But
Lakini
I said yesterday, deceive means the followers know that is the truth. They are even willing to fight for it to death.
nilisema kwamba kudanganya kunamaanisha kwamba wafuasi wameamua kwamba wataipigania hadi kufa kwao.
Let me say slowly, slowly. I think I need to go slow, like for my daughter the other place. He says,
Anasema
many shall come
wengi watajitokeza
claiming, I am Christ, and shall deceive many.
wakijidai mimi ndimi Kristo, na watawadanganya, watawapotosha wengi.
In other words, the people who will listen and follow them
Kwa maneno mengine, watu watakaowasikiliza na kuwafuata
will actually be convinced that that is the real Messiah.
hakika watashawishika kwamba huyu ndio Masihi wa kweli.
And when he was saying that,
Na wakati alipokuwa anasema hivyo,
read your history well.
soma historia yako vizuri,
There was no other religion.
hakukuwepo na dini nyingine,
It was only Christ that introduced God.
ilikuwa tu ni Kristo, lakini akamtambulisha Mungu.
The other religions that were there were never talking about some God creator somewhere.
Dini zingine zilizo,
Actually, let me not call them religions, but they were worship.
watu wengine waliokuwepo walikuwa wanaabudu, lakini hawakuwa wanamuita Mungu mahali popote.
Can I tell you what is happening to you? Akili yako haiko hapa. Just be here. No, sio speaker. It's not speaker. He's not here. He will settle. He's still wondering. I've found myself here today. The way I've now I've just come. But if you are here, it will flow. I hope when you see yule unachemshwa, unajua kuna watu unachemsha for 3 hours ndio wachemke. So now, he's saying
Kwa hivyo sasa anasema
that many shall come.
ya kwamba wengi watakuja, na anasema kwamba wakati anaongea
And I'm saying when he's speaking, there is no other religion.
hakuna dini nyingine,
There is only the religion of the God of Israel.
kuna tu dini ya Mungu wa Israeli peke yake.
The other people are actually worshippers.
Watu wengine ni hata hivyo ni waabuduo,
And they never worshiped the God of heaven.
na wao hawakumwabudu Mungu wa mbinguni,
They had created creatures that they were worshiping.
walikuwa wamejiumbia miungu ya kuabudu.
But indeed, after he spoke these things, now religions have come up
Lakini kwa kweli baada ya kuzungumza mambo haya, sasa dini zimejitokeza
that are now claiming that they worship the God of heaven.
ambazo sasa zinajidai kwamba zinaabudu Mungu wa mbinguni na wanaweza kukuchukua kupeleka hapo.
And they can take you there. And I've said, according to Christ, that was the spirit of the Antichrist
Na nimesema kuzingatia na Kristo, hiyo ilikuwa ni roho ya mpinga Kristo,
to begin to bring an atmosphere of worshiping another who is not Christ.
kuanza kuleta mazingira ya kuabudu mwingine ambaye si Kristo.
Then he says, you shall hear of wars and rumors of war.
Kisha anasema Tutasikia kuhusiana na tetezi za vita na vita.
You shall hear of wars and rumors of wars.
Mtasikia habari za vita na matetezi ya vita.
See that you be not troubled.
Angalieni msitishike,
For all these things must come to pass, but the end is not yet.
kwa maana haya mambo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado hujafika.
In other words, he's saying,
Kwa maneno mengine anasema
there will be wars.
kutakuwepo na vita
And also, rumors of wars.
na pia matetezi ya vita.
In other words, there will be war that you can count.
Kwa maneno mengine kutakuwa na vita ambavyo unaweza kuona,
But there will also be rumors of impending, impending wars
lakini kutakuwepo pia na matetezi ya vita ambavyo vinapaswa kutokea,
that have not happened.
ambayo bado haijatokea.
And you look at the world in this 21st century,
Na ukitazama ulimwengu katika hii 21st century,
katika karne ya 21,
katika karne ya 21,
you will find out that wars have increased.
utagundua ya kwamba vita vimeongezeka.
Some wars are not even ending.
Vita vingine hata haviishi.
But as I stand here right now,
Lakini naposimama sasa hivi hapa,
last week, 1,000 have been massacred in Syria.
juma lililopita zaidi ya 1,000 wamechinjwa kule Ushuri.
Watu 1,000, kaa na mimi hapa mwanaume.
Watu 1,000 wamechinjwa kule Uashuri.
1,000 have been killed in Syria.
Watu 1,000 wamechinjwa kule Uashuri.
20 something, some dozens of people died last week in South Sudan.
26 watu zaidi wameweza kuchinjwa kule Sudan Kusini.
Aye. This guy can't catch up. Oh, let's say dozens. Just say dozens. Daseni, dasani, sijui daseni, ama inaitwaje daseni? Dozens. Yes, dozens have been killed. You heard, where what news? Helicopter ile waliangusha,
Madazeni wamekufa kule Sudan Kusini,
including one of the general of the South Sudan army.
kuhusisha mmojawapo wa majenerali wa ule Sudan Kusini, na kila mtu anaanza kushangaa.
And everybody is worried. You know what is going on with the Khartoum government, RSF and the other rebels. People have died until an ancient town that is called Khartoum is now finally a ghost town. A town that came before Nairobi and before Cairo and before these other big towns, Johannesburg. It's an ancient town. Khartoum is an ancient town.
Katika
Built in the 18s.
serikali ya Khartoum sasa hivi imeshangazwa sana.
It's ancient town.
Ile jiji ya zamani, jiji ya zamani kabisa, hadi watu wameshangaa, jiji ambalo lilijengwa zaidi kuliko hii Nairobi ya hapa.
Anaita serikali. Anaita serikali. No, sijasema hivyo. Jiji ambalo limekuweko kabla ya Nairobi, Cairo na hizi zingine. Khartoum is one of the oldest cities in Africa.
Khartoum ni mojawapo ya jiji ambalo ni la zamani sana katika Afrika.
As I speak to you now, is a ghost city. There's nobody.
Ninapozungumza nanyi sasa hivi ni jiji ambalo limeshushwa kabisa, hakuna jiji tena.
There is a war raging, I'm told. M23 is almost now reaching the capital city of DR Congo.
Kuna vita ambavyo sasa hivi vinaendelea kule katika DRC Congo.
Did I say that? Vile unaendelea tutakunyang'anya tu microphone kwa sababu utatrend for the wrong reasons. Utatrend kwa mtandao. So now listen to me.
Kwa hivyo sasa nisikilize.
I'm saying good things and this is current because these people, I have also to show them that the Bible is very current.
Nasema mambo mazuri. Hao watu ni wa sasa hivi, napaswa kuambia kwamba Biblia ni ya sasa.
Yes. Because somebody told them that the Bible is an old book. It's not.
Kwa hivyo wengine wanaambia kwamba ni Biblia ni ya zamani, hapana.
So I'm talking about the war in Congo. You follow that one, you know also.
Kwa hivyo nimezungumzia kuhusiana na vita vile Kongo, mmefuatilia, mnajua hiyo.
And then, you know the Russia-Ukraine war
Na kisha mnajua vita vya Urusi na Ukraine
that has sucked the whole of NATO inside. America is trying to run away.
ambavyo vimeweza kuingiza NATO na Amerika pia imeingia ndani.
Ai, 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 my friend. Imesaka, imechukua NATO yote ndani, hata Amerika sasa wanajaribu kutoroka. Those are current news. Hiyo ni vitu inaendelea saa hii. And America is trying to run away because they are saying, the way this thing is going, we are facing World War III.
Marekani wanajaribu kujitoa, maana wanasema hii kitu vile inaenda tunakabiliana na vita vya tatu vya dunia.
Yes, this thing is very close to world. If you are not careful, we may stoke the flames of World War III.
Hii kitu imekaribia kabisa kwamba tusipojihadhari tunaweza kuwasha moto wa vita vya tatu vya dunia.
So America is running away.
Kwa hivyo Marekani wanajaribu kutoroka.
But you can see NATO is sucked in.
Lakini unaweza kuona kwamba NATO wamemezwa ndani.
And right now, France has taken the lead,
Na sasa hivi Ufaransa wamechukua mwongozo.
with the UK following behind.
Na Uingereza wakifuatilia nyuma.
And Germany number 3.
na Ujerumani namba 3.
So you know that war.
Kwa hivyo unajua hivyo vita.
But you also know the war that has taken place in Syria,
Lakini pia unajua vita ambavyo vimetendeka kule Ashuru, ambapo maelfu wameuawa tu juzi.
where 1,000 were just killed the other day. You know the story of Aleppo.
Unajua hadithi ya Aleppo.
You know the story of Kabul, Afghanistan, Kabul,
Unajua hadithi ya Kabul, Afghanistan,
where people have died, towns are ghost towns.
ambapo watu wamekufa kabisa, miji imebaki mahame.
And what bothers you?
Na kinachokusumbua moyo,
While the war is raging that way,
huku vita vimechacha namna hiyo.
the whole of Western Africa, it is coup after coup
Kwa upande wa magharibi mwa Afrika ni mapinduzi ya serikali baada ya mapinduzi ya serikali, na vikundi ambavyo vimejihami na silaha.
with the armed groups. So what really baffles you
Kwa hivyo kile kinachokushangaza kabisa
is that while this is happening,
ni ya kwamba ilhali hii inatendeka,
we have a body that is called the United Nations
tunalo shirika ambalo linaitwa Umoja wa Mataifa
and another one that is called Organization of African Unity.
na ingine ambalo linaitwa Organization of African Unity,
Umoja wa Mataifa wa Afrika, whose mandate is to bring peace.
Umoja wa Mataifa ya Afrika, ambao jukumu lao ni kuleta amani.
If you didn't believe the Bible,
Kama haukuamini Biblia,
you would have not believed Jesus when he said there will be more war.
usingelimwamini Yesu aliposema kwamba kutakuwa na vita vingi zaidi.
Because those days there were no nations that sit down to bring people together. Diplomacy.
Kwa sababu hizo siku hakukuwa na mataifa ambayo yanakaa chini pamoja ili kuleta watu pamoja.
There were no planes to run from Kiev very fast into Washington and fast into UK.
Hakukuwa na ndege za kukimbia mbio kabisa kwenda Kiev kule, alafu pia kupeleka Uingereza.
And another group running from Israel going to Jeddah in Saudi Arabia. Another one is running to Qatar because of the Palestinian and Israel war.
Na kikundi kingine kikimbia kutoka huku kienda Jeddah kule na kukimbia tena Israeli, wakipigana katika vita hivyo, wakienda Qatar.
Wakienda Qatar. So everywhere there was nothing you call shuttle diplomacy.
Kwa hivyo hakukuwa na kitu ambacho unaita shuttle diplomacy,
Because there were even no planes to do it.
kwa sababu hata hakukuwa na mandege ya kufanya hivyo.
Now it's modern. You can rush to a city, meet somebody, rush to a city, meet another one, and yet endless war because the Bible said it, it had to happen.
Sasa ni ya kisasa kabisa, unaweza kimbia mji mmoja ukutane na mtu, kimbia mji mwingine ukutane na mtu, na vita vinaendelea kabisa, kwa sababu Biblia lazima itimie,
Because Christ said it.
kwa sababu Kristo alisema.
So that is what he's saying in here.
Kwa hivyo hiyo ndio anasema hapa ndani.
You will hear of war and rumors of war.
Tasikia kuhusu vita na matetesi ya vita.
Even in Kenya, sometimes you almost hear like we are almost fighting each other.
Hata hapa Kenya wakati mwingine karibu nasikia ni kama karibu tunaingia kwa vita.
Sometimes we also just almost teeter on the edge, you almost falling out.
Wakati mwingine tunajikuta kwenye ukingo kabisa, karibu tunapasuka.
But the Lord has always helped us.
Lakini Bwana kila wakati ametusaidia,
Because peace is very important.
maana amani ni ya muhimu kabisa.
Things may not be as you want,
Mambo huenda asiwe jinsi unavyotaka,
but peace is very important.
lakini amani ni muhimu sana.
Because when there is peace, your children go to school, you receive them back in the evening.
Maana kukiwa na amani, watoto wako wanaenda shuleni, unawapokea jioni wamerudi nyumbani.
But listen, he said there will be war and rumors of war.
Lakini sikiliza, anasema kutakuwa na vita na matetesi ya vita.
Then he says,
Alafu anasema
when you see those things,
mtakapoona mambo hayo
don't be alarmed. That is not the end of the world.
msiwe na wasiwasi, huo sio mwisho wa dunia.
That's what he's saying.
Hiyo ndio anasema.
He says the end is not yet.
Anasema ule mwisho bado.
And he talks about nation rising against nation.
Na anaongea kuhusu taifa kuinuka dhidi ya taifa lingine.
We have not forgotten Iran, Iraq.
Hatujasahau Iran na Iraq.
Currently, we are talking about Ukraine, Russia.
Sasa hivi tunaongea kuhusu Ukraine na Urusi.
The other day it was Iran, Israel.
Juzi ilikuwa ni Iran na Israeli.
Nations attacking other nations.
Mataifa yanashambulia mataifa mengine.
And you hear Israel is throwing bombs into southern Syria.
Na mnasikia kwamba Israeli wanatupa mabomu katika Ashuru Kusini.
And so, nations rising against nations.
Kwa hivyo mataifa yatainuka dhidi ya taifa lingine.
And then he says,
Alafu anasema
and there shall be famines
na kutakuwa na njaa
and pestilences
na magonjwa yasiyo na tiba na matetemeko ya ardhi Anasema kutakuwa na njaa.
and earthquakes He says, there will be famines. And I said the other day here in passing,
Na nilisema juzi hapa nikipitia tu,
famines are either caused by a calamity as drought, lack of rain,
njaa aidha zinasababishwa na majanga kama vile kiangazi, kukosa mvua,
and famines are also caused by war.
na njaa pia zinasababishwa na vita.
When there's so much fight, nobody can plant food.
Wakati kuna vita vingi sana, hakuna mtu anaweza panda chakula.
People cannot go out and get food for their people.
Watu hawawezi kutoka nje na kuleta chakula kwa ajili ya watu wao.
And so he says, there will be famines.
Kwa hivyo anasema kutakuwa na njaa,
And he says, pestilences.
na anasema majanga.
Pestilences, a pestilence is a disease that doesn't seem to get cure.
Janga ni gonjwa ambalo halionekani ni kama linapata tiba.
We have just come from coronavirus
Ndio tumetoka tu katika virusi vya corona
that ended. We have no cure up to now.
ambaye yalikwisha, lakini hatujapata tiba mpaka leo hii.
Ebola is always trying to poke its nose on every nation.
Ebola kila wakati inajaribu kujitokeza katika kila taifa.
And
Na
we also have HIV.
pia tuna virusi vya ukimwi.
Diseases seems to be coming
Magonjwa ni kama yanakuja
that the doctors, however modern,
ambayo madaktari hata kama ni wa kisasa kiasi gani,
using AI healthcare machine,
wakitumia mashine za kiafya za akili unde,
they cannot find the cure.
hawawezi kupata tiba.
Today, it doesn't take long to culture a bacteria
Leo hii haichukui muda mrefu kukuza bakteria.
and then find its cure, because AI does it very fast. What you could have taken researchers 5 years, AI can do within 2 weeks.
Alafu kupata tiba yake AI inafanya haraka kabisa. Ile ambayo ingechukua miaka 5 AI inafanya na wiki 2 tu.
And yet HIV still has no cure.
Na ilhali virusi vya ukimwi bado havina tiba.
And Ebola, no cure.
Na Ebola haina tiba.
I've not talked about cancer.
Sijaongea kuhusu saratani.
When you get it, they only cut away those places.
Unapoipata wanakatakata tu hizo sehemu, wanatupa huko, maana wanasema haina tiba.
Throw away. Because they say no cure. It is actually, somebody, I see a counselors tell people that afadhali upate ukimwi kuliko cancer. I don't know how people can counsel each other like that.
Nasikia washauri wanaambia watu kwamba heri upate ukimwi kuliko saratani. Sijui mtu anawezaje kushauri mwenzake namna hiyo.
Sijawahi kusikia what manner of counseling. What manner that afadhali ungepata ukimwi lakini si, it's unbelievable.
Sijawahi sikia ni ushauri ulio aina gani huo. Haiaminiki.
But of course they are talking about two conditions that cannot be cured.
Lakini kweli ni kwamba anaongea kuhusu magonjwa mawili ambayo hayawezi kutibika.
And you know as I know,
Na unajua vile mimi najua,
because of the threat of incurable conditions,
kwa sababu ya tishio la magonjwa yasiyokuwa na tiba.
the best business right now, even in this city and everywhere,
Biashara nzuri zaidi hata katika mji na popote pale,
if you begin it, it will not fall.
ukianza hiyo haitaanguka.
Is healthcare business.
Ni biashara ya huduma za afya,
Za matibabu.
za matibabu,
Za kulinda afya.
za kulinda afya.
A chemist cannot fall.
Duka la dawa haliwezi kuanguka.
A hospital cannot fall, however many.
Hospitali haiwezi anguka hata ziwe nyingi namna gani.
The Bible said it.
Biblia ilisema.
And so listen.
Na kwa hivyo sikiliza, kutakuwa na majanga
There will be pestilences in every place.
katika kila sehemu
And many other diseases that are minor but has no cure.
na magonjwa mengine mengi ambayo ni madogo madogo lakini hayana tiba.
The viral diseases.
Magonjwa yanayosababishwa na virusi.
And he says, and earthquakes in diverse places.
Na anasema na mitetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali.
And then he says, I don't want to count the earthquakes.
Kisha anasema,
There are so many.
sitaki nihesabu matetemeko ya ardhi, ni mengi, ni mengi sana.
There are so many. And today is almost like if a week passes without an earthquake, it's almost abnormal.
Na siku hizi imekuwa ni kama wiki moja ikipita bila tetemeko la ardhi karibu ni si kitu ya kawaida.
You almost want to say the cloth called the earth is is old or what?
Karibu unataka kusema hii nguo inaitwa dunia imezeeka au vipi?
Because it seems to be tearing everywhere.
Maana inakaa ni kama inararuka kila mahali.
But
Lakini
verse 8 he says,
mstari wa 8 inasema
all these are the beginning of sorrows,
haya yote ndiyo mwanzo wa utungu.
the beginning of pain.
Mwanzo wa utungu.
And when Christ was using that word,
Na wakati Kristo alikuwa anatumia neno hilo,
he was referring to the birth pain.
alikuwa anamaanisha utungu wa kuzaa.
That the real time now for the pain of giving birth is not yet. These are just little pains that Mama tells you, please, I feel the time is drawing near. I can feel the pain from far.
Ya kwamba wakati haswa wa uchungu wenyewe wa kuzaa bado. Hii ni uchungu ndogo ndogo tu ambao unasikia mama anakuambia nasikia maumivu kidogo kutokea tu mbali.
I just feel it from far.
Ninaisikilia tu mbali.
So he says the pestilences, the earthquakes, and the wars and rumors of wars.
Kwa hivyo anasema majanga, matetemeko ya ardhi na vita na matetesi ya vita.
He says, those are just a faraway pain.
Anasema hayo ni maumivu ya mbali tu.
The real sorrow is not yet.
Huzuni yenyewe bado haijafika.
In other words, Christ is saying
Kwa maneno mengine Kristo anasema
that there will be sorrow on the earth. Real sorrow will come.
ya kwamba kutakuwa na huzuni duniani, huzuni halisi itakuja.
Real. If you think Russia, Ukraine war is anything, he says, wait, you have not seen anything. You wait.
Ikiwa unafikiria kwamba vita vya Urusi na Ukraine ni kitu, anasema ngoja, bado haujaona chochote bado.
Wait. If you saw how people died in Goma, in DRC, when they were ambushed by M23, he says, no, you are afraid for nothing. It's not yet.
Kama uliona vile watu waliuawa kule Goma walipovamiwa na wale wakaidi wa M23, anasema bado haujaona kitu hiyo bado.
If you watch the news on the streets of Syria, the western side of Syria, and you saw the corpses, the way people are killed, there's nobody to collect. 1,000 people, 1,000 plus, dead, and they're lying on the streets. The Bible says you have not seen anything. Why are you really troubled? Things are not yet. There is something coming.
Ikiwa uliangalia taarifa ya Urusi magharibi pale na ukaona miili ya watu maiti zimelala zimetapakaa barabarani kila mahali, anasema bado haujaona chochote, bado utungu wenyewe bado haujafika.
If you saw the heads of human beings that were put near Sosiani there by the road on your way to Langas during the 2007 post-election violence, Jesus is telling you, wait. You have not seen a thing. You are only crying because of about 15 heads put on the road to Langas.
Kama uliona vichwa vya watu ambao viliwekwa hapa njiani ukielekea Langas, vichwa vya watu viliwekwa barabarani kama kizuizi baada ya uchaguzi mwaka 2007, anasema bado haujaona chochote, unalia vichwa 15 peke yake.
The Messiah is saying, wait. You are worried about nothing.
Masia anasema ngoja, una wasiwasi kuhusu kitu yenye bado mambo bado hayajatendeka, bado ndio yanachemka.
Things have not happened. They are still boiling. If you saw an arrow is stuck on somebody's head and the doctor says, if I remove it, dies now.
Kama uliona mshale umedungwa kwa kichwa cha mtu umekwamilia ndani na daktari anasema nikitoa huyu mtu anakufa sasa hivi.
It was on news, you saw it.
Ilikuwa kwa taarifa mliona tulipokuwa tunapigana.
When we were fighting each other. He's saying that is worrying you.
Anasema hiyo inakupea wasiwasi.
He says nothing. That is just a little pain from far.
Anasema si kitu hiyo. Hiyo ni uchungu kidogo tu kutokea mbali.
Real pain is coming ahead here.
Uchungu wenyewe ndio unakuja hapa mbele.
That is what he's saying here.
Hivyo ndio vile anasema hapa.
And then,
Halafu
verse 9.
mstari wa 9.
Today I really wanted to move, but it looks like I will not.
Leo nilitaka nisonge kabisa lakini ni kama sitaweza.
Because verse 9 ends in verse 35.
Kwa sababu mstari wa 9 inaishia katika mstari wa 35.
Verse 1 ends in verse 8.
Mstari wa kwanza unaishia mstari wa 8.
That is now the beginning. That's the first, that's the preamble.
Hiyo sasa ndio utangulizi, ndio sehemu ya kwanza sasa.
So after that preamble,
Kwa hivyo baada ya huo utangulizi
there is a pause.
kunako kikomo kidogo.
Because you will hear him change the language.
Maana utamsikia anabadilisha lugha.
Let's read it and you hear.
Wacha tuisome msikie.
He says in verse 9, then shall they deliver you up to be afflicted and kill you, and you shall be hated of all nations for my name's sake.
Anasema katika mstari wa 9, ndipo mtasalitiwa ili mteswe na kuuawa, nanyi mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili yangu.
What is he talking about now?
Anaongea kuhusu nini sasa?
He has now entered the sorrows.
Sasa ameingia ndani ya huzuni.
Now he's talking about what he was warning you, not yet. From verse 9, he now describes the sorrow now.
Sasa anaongea kuhusu kile alichokuwa na kuonya pale ya kwamba bado. Sasa kuanzia mstari wa 9 anaongea kuhusu sasa.
And the Messiah saying, during the time of sorrow, your own brother will betray you in order for you to be killed.
Na Masihi anasema katika wakati wa utungu ndugu yako mwenyewe atakusaliti ili uweze kuuawa.
And yet, when people hate us, we always run into the blood cocoon.
Na ilhali watu wanapotuchukia huwa kila wakati tunajificha katika ukoo zetu pale kwa watu ambao ni jamaa zetu.
But now he says, even there, there will be danger.
Lakini sasa anasema hata pale kutakuwa na hatari.
In other words, during sorrows, there will be no escape.
Kwa maneno mengine, wakati wa utungu hakutakuwa na mahali pa kuepukia.
You cannot even trust your own relatives, blood relatives.
Huwezi hata kumwamini ndugu yako mwenyewe, jamaa yako ambayo ni damu yako.
He says, as long as you mention the name of Jesus,
Anasema alimradi tu nalitaja jina la Yesu
it will be hard.
itakuwa vigumu.
But there's a question.
Lakini kuna swali.
Why is he saying that you will be betrayed by your brother?
Ni kwa nini anasema kwamba utasalitiwa na ndugu yako?
Because, as you know, the Antichrist will be hunting and will be looking for people that are going to volunteer information to arrest these so-called Christians.
Kwa sababu vile unajua mpinga Kristo atakuwa na winda na atakuwa anatafuta watu ambao watajitolea kumpatia habari za kuweza kuwakamata hao wanaojiita Wakristo.
And your own blood brother will be willing to take the money and be a friend of the Antichrist and to betray you.
Na ndugu yako damu moja kabisa atakuwa tayari kupokea pesa za mpinga Kristo na kusaliti kupeana kwa mpinga Kristo.
And then he says, and then shall many be offended and shall betray one another and shall hate one another.
Alafu anasema wakati huo wengi wataacha imani yao nao watasalitiana kila mmoja na mwenzake na kuchukiana.
He's saying, right now people have offense.
Anasema sasa hivi watu wana vikwazo,
People are offended.
watu wamekwazika,
And many of you are looking at me, are always offended one way or the other.
na watu wengi nyinyi mnaonitizama kila wakati umekwazika kwa njia moja ama nyingine.
And offense is a very dangerous thing in a human being.
Na kikwazo ni kitu hatari kabisa kwa mwanadamu,
Because offense comes with bitterness.
kwa sababu kikwazo kinakuja na uchungu.
Unfortunately, the most offended are Christians.
Kwa bahati mbaya wale ambao wanakwazika zaidi ni Wakristo, na ilhali katika mafundisho ya Yesu
And yet in the teaching of Jesus, offense must go to hell.
vikwazo lazima viende jehanamu,
And any offended person must enter hell.
na mtu yeyote aliyekwazwa lazima aingie jehanamu.
That's a lesson for another day.
Hilo ni funzo la siku zingine.
But he says, there will be a lot of offense.
Lakini anasema kutakuwa na makwazo mengi.
So those who are getting offense today,
Kwa hivyo wale ambao wanapata vikwazo leo hii,
let me tell you something.
hata nikwambie kitu,
Sometimes I ask questions.
wakati mwingine nauliza maswali.
Right now, the Antichrist has not appeared.
Sasa hivi mpinga Kristo bado hajakuja,
We are just here with the Holy Spirit.
tuko tu hapa pamoja na Roho Mtakatifu.
He is working but covert.
Anafanya kazi lakini kichini chini tu,
He is not yet open.
bado hajadhihirika.
And yet Christians are very offended.
Na ilhali Wakristo wamekwazika sana.
I always ask myself, will they manage when now the real sorrows now is there?
Kila wakati najiuliza,
Now the real offense is reigning.
je, wataweza wakati sasa utungu wenyewe uko hapo sasa, mtu ule utungu wenyewe unatawala sasa?
Sometimes I even think
Wakati mwingine hata nafikiri
many Christians are not born again.
Wakristo wengi hawajaokoka,
Because being born again comes with the ability to withstand some things.
kwa sababu kuokoka kunakuja na uwezo wa kustahimili vitu fulani.
We are very weak Christians that just the fact that he didn't get his salary, he will stop coming to church.
Tuna Wakristo wadhaifu kabisa kwamba swala tu kwamba hakupata mshahara wake anaacha kuja kanisani.
My cloth is dirty. Those are not Christians.
Nguo yangu ni chafu.
Those are fake.
Hao sio Wakristo, hao ni bandia.
My husband refused.
Mume wangu alikataa, mke wangu alikataa, haendi kanisani.
My wife refused. He doesn't go to church. Those are not Christians.
Hao sio Wakristo.
That's why he says you are alarmed and the real thing bado. Not yet.
Ndio sababu anasema kwamba unatishika na kitu chenyewe bado haujakwazwa,
Not yet. You have not been offended. Things have not been done to you.
bado haujafanyiwa mambo,
And you are carrying a rope and you are running to the river and to kill yourself.
na unabeba kamba eti unakimbia mtoni kujinyonga.
And he says, bado.
Na anasema bado.
And then he says,
Alafu anasema
and many false prophets shall rise and deceive many.
watatokea manabii wengi wa uongo nao watawadanganya wengi.
And he says, Many prophets shall rise.
Na anasema
Let me decipher that for you.
Manabii wengi watainuka, hata nipambanue hiyo kwenu.
The Antichrist will come with a false prophet.
Mpinga Kristo atakuja pamoja na nabii wa uongo.
The Antichrist is a Gentile.
Mpinga Kristo ni mataifa,
But the false prophet is a Jew.
lakini nabii wake wa uongo ni Myahudi.
But he will have his agents everywhere.
Lakini atakuwa na maajenti wake kila mahali.
Those are not the false prophets.
Hao sasa ndio manabii wa uongo.
If you hear him saying here,
Ukimsikia anasema hapa,
now you don't hear him saying there will be false Christ. No, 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 no.
sasa usikie akisema kutakuwa na makristo wa uongo. Hapana, hapana.
When he was talking about the beginning of sorrows, he said there will be false messiahs.
Alipokuwa anaongea kuhusu mwanzo wa utungu alisema kutakuwa na masihi wa uongo.
But right now he's no longer talking about the many false Christs.
Lakini sasa hivi sasa haongei tena kuhusu wale makristo wengi wa uongo.
Because now the real false Christ, the Antichrist, is reigning.
Kwa sababu sasa yule mpinga Kristo, Mkristo ule mpinga Kristo mwenyewe sasa anatawala.
The one that was being introduced by the false prophets in the first group, verse 1 to 8.
Yule aliyekuwa anatangulizwa na wale manabii wa uongo katika kitengo cha kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8.
We don't get saved just because we have been smoking, we have been drinking, we have been immoral. We are getting saved to escape this period.
Hatuokoki tu kwa sababu tulikuwa walevi, tulikuwa washerati. Hapana, tunaokoka kwa ajili ya kuepuka kipindi hiki.
Because you will hear him say, it will come upon all. Nobody will escape.
Maana utamsikia anasema kwamba itakuja juu ya wote, hakuna hata mmoja atakayeepuka.
And he says,
Na anasema
many false prophets shall rise and deceive many.
kutatokea manabii wengi wa uongo na watawadanganya watu wengi.
And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold.
Na kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, upendo wa watu wengi utapoa.
Because sin will abound.
Kwa sababu dhambi itakuwa imezidi.
Let me give you bad news.
Wacha nikupatie habari mbaya.
The more modern we become,
Vile tunavyozidi kuwa wa kisasa,
the more sinful we shall become.
ndio vile tutazidi kuwa wenye dhambi.
Because modernity teaches us to rest on human wisdom.
Kwa sababu usasa unatufundisha kutulia katika hekima ya mwanadamu.
And once we rest on human wisdom,
Na mara tumetulia tu katika hekima ya mwanadamu,
we try to use that wisdom to now create morality.
tunajaribu kutumia hiyo hekima sasa kutengeneza maadili.
And yet, the human being cannot create morality.
Na ile hali
He is fallen.
mwanadamu ameanguka, hawezi kutengeneza maadili mema.
And so, as the world progresses,
Na kwa hivyo wakati dunia inavyozidi kuendelea, anatuambia
he's telling us, right now there is so much sin.
sasa hivi kuna dhambi nyingi sana.
A friend of mine was joking with me.
Rafiki yangu alikuwa ananitania na alikuwa anasema
And he was saying, sin is as many as water.
dhambi imekuwa nyingi kama maji.
He told me right now, sin, even when you are preaching, sir, just remember that sin is as many, that's the word he used, as many as water.
Aliniambia tu kwamba hata mhubiri unapoendelea kuhubiri, jua tu kwamba dhambi ni mingi kama maji.
Which is true.
Na ni kweli kuna dhambi nyingi sana.
There is so much sin. But he says, that is only introduction.
Lakini anasema hiyo ni utangulizi tu.
Sin is coming.
Dhambi inakuja.
Sin is coming.
Dhambi inakuja.
Then he says,
Alafu anasema
but he that shall endure unto the end, the same shall be saved.
lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ataokolewa.
In other words, during the 7 years of the Antichrist,
Kwa maneno mengine, wakati wa miaka 7 ya mpinga Kristo
you need endurance.
unahitaji uvumilivu.
You need endurance.
Unahitaji uvumilivu.
That is also good news.
Hiyo pia ni habari njema
That as much as it will be so bad,
ya kwamba ingawaje itakuwa mbaya sana,
that statement seemed to imply that some people will be saved.
hiyo kauli ni kama inamaanisha kwamba watu wengine wataokolewa.
But we will talk about the 7 years. I'm not there yet.
Lakini tutaongea kuhusu hiyo miaka 7, bado sijafika huko.
For me, I don't want to be there. I don't want to go through the 7 years.
Mimi sitaki niwe huko. Sitaki nipitie hiyo miaka 7, na nitakupa sababu zangu.
And I'll give you my reasons. Me, I hate pain.
Mimi nachukia uchungu.
I sometimes endure.
Wakati mwingine navumilia.
But one thing I hate is called pain.
Lakini kitu kimoja nachukia sana inaitwa uchungu.
And when pain comes, I'm not sure if I can endure.
Na wakati uchungu unakuja sina hakika kama naweza kustahimili.
So I better escape it.
Kwa hivyo ni afadhali niepuke.
I'm not sure of myself when it comes to pain.
Sina hakika na nafsi yangu wakati inapofikia ni uchungu.
But let's continue. That will come. We will discuss the details of the 7-year period
Lakini watu wataendelea, itakuja hiyo. Tutaongea kuhusu vipengee vya hiyo kipindi ya miaka 7
that the Lord so much talk about.
ambayo Bwana aliongelea sana sana.
And he says,
Na anasema
and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for witness unto all nations, and then shall the end come.
Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho utakapokuja.
He says, the gospel of the kingdom shall be preached.
Anasema Injili ya ufalme itahubiriwa,
But make no mistake, not in the 7-year period.
lakini usifanye kosa, sio katika kipindi kile cha miaka 7.
No.
Hapana,
In the 1,000 millennial reign of Christ.
katika ule utawala wa miaka 1000 wa Kristo,
In the Antichrist reign, you cannot try. You cannot.
katika ule utawala mpinga Kristo huwezi kudhubutu, huwezi.
You cannot. If you can't buy and sell, where will you stand to preach? You can't even buy and sell.
Kama huwezi kuuza na
You cannot go to the shop. All the shop, they have the unique number.
huwezi hata kuuza na kununua, duka zote ziko na ile nambari kichwani.
They are using QR codes.
Wanatumia zile nambari za QR.
Where will you go to worship?
Utaenda wapi kuabudu?
Right now, you are stuck with eTIMS.
Sasa hivi umekwama na ma items
And eTIMS is just a miniature version of what the Antichrist will use.
na zile mashine za kutambua watu ni ile kidogo tu ya kile ambacho mpinga Kristo atatumia.
But look at this.
Lakini angalia hii.
It says the gospel will be preached before the end.
Anasema injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho utakuja.
Then it says, when you therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet stand in the holy place, whoso readeth, let him understand.
Alafu anasema hivyo mtakapoona lile chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu.
It's a very simple thing.
Ni kitu rahisi kabisa.
Extremely simple. The abomination that causes desolation that is brought by the Antichrist is taken to the temple.
Ni rahisi.
And when Israel refuses, that is what now ushers in the Great Tribulation, 3.5 years on the last 7 years.
Yale machukizo yanayoleta uharibifu yanaletwa na mpinga Kristo, anapeleka katika hekalu, na wakati Israeli wanakataa kuabudu, basi ndio wakati sasa anaingiza kipindi cha miaka mitatu nusu ya dhiki kuu.
Because when he gets in the first 3.5 years, we will go through pole pole, I'm just brushing.
Kwa sababu wakati anapoingia katika miaka mitatu na nusu ya kwanza, tutapitia polepole na napitia pitia juu juu tu.
Even Israel will be convinced that this is a good person.
Hata Israeli watashawishika kwamba huyu ni mtu mzuri.
But only when now he goes to the temple, which Israel is trying to build now, the third temple,
Lakini wakati tu anapoenda katika hekalu lile ambalo Israeli wanajaribu kujenga sasa hivi, ile hekalu la tatu
where Al-Aqsa Mosque is now.
ambapo msikiti wa Al-Aqsa umejengwa sasa,
Only when he now brings his worship in there.
kila mtu analeta ibada yake sasa pale ndani.
No, no, no. Only when he comes to bring his worship, the Antichrist.
Wakati tu anakuja kuleta ibada yake yule mpinga Kristo ndani pale,
That's when Israel finds out, hey, we believe the wrong man.
huo ndio wakati Israeli wanagundua, ai, tulimwamini mtu asiyefaa.
And that ushers in the worst 3.5 years.
Na hiyo inaingiza sasa ile miaka mitatu nusu iliyo mbaya zaidi.
And so he says, when you see the abomination that causes desolation,
Kwa hivyo anasema mnapoona lile chukizo linaloleta uharibifu, inasababishaje uharibifu?
how does it cause desolation? Because for that reason, the Antichrist will be destroyed properly at the end of 3.5 years.
Kwa sababu kwa ajili ya hiyo mpinga Kristo ataangamizwa vilivyo mwishoni mwa hicho kipindi.
I've said here, at the end, the good news of all this bad news is that Christ will win.
Nimesema hapa ya kwamba mwisho wa hii habari yote ni kwamba Kristo hatimaye atatawala, atashinda.
But that is the one that is saying here.
Lakini hiyo ndio ile anayesema hapa.
I am not reading Daniel chapter 8, verse 27, and I'm not reading Daniel chapter 12, verse 11.
Sitasoma Danieli mlango wa 8 mstari wa 27,
I'll read when I reach there.
na sitasoma Danieli 12 mstari wa 11, nitasoma nikifika huko.
But they say clearly the abomination that he will put in the temple.
Lakini anaelezea vizuri kabisa yale machukizo atakayoweka ndani ya hekalu.
And then he says,
Alafu anasema
then let them which be in Judea flee into the mountains.
basi wale walioko Uyahudi wakimbilie mlimani.
Why?
Kwa nini?
Because the moment he put the abomination that causes desolation,
Kwa sababu punde tu anapoweka lile chukizo linaloleta uharibifu,
that Then Israel refuses.
Basi Israeli wanakataa.
And then the pursuit for the Jew begins.
Halafu sasa kuwasaka Wayahudi kunaanza.
There was a Holocaust during Adolf Hitler.
Kulikuwa na mauaji ya halaiki kule wakati wa Adolf Hitler.
But the Holocaust will come at that time,
Lakini haya mauaji ya halaiki yatakuja katika wakati huu, kwa sababu atawasaka.
because he will pursue them. That's what the book of Revelation mentions in an allegory.
Hiyo ndio kile ambacho kitabu cha Ufunuo kinataja katika kimfano hivi, ya kwamba mwanamke alimzaa mwana, hiyo ni Israeli.
That a woman gave birth to a son, that is Israel. The son was taken to heaven before God, caught up.
Yule mwana akapelekwa mbele za Mungu akachukuliwa juu, lakini mwanamke akafuatwa na yule joka.
But the woman was pursued by the dragon. So that is the time the dragon will now pursue Israel.
Kwa hivyo huo ndio wakati ambapo yule joka sasa atafuata Israeli.
Let's continue.
Hata tuendelee.
Then he says,
Alafu
let them which are in Judea flee into the mountains.
anasema basi walioko Uyahudi na wakimbilie milimani.
And the Bible says that Israel will flee.
Na Biblia inasema kwamba Israeli watakimbia.
Then verse 17.
Halafu mstari wa 17,
Let him which is on the housetop not come down to take anything out of his house,
yeyote aliye juu ya dari ya nyumba asishuke ili kuchukua chochote kutoka ndani ya nyumba,
because of the nature that he will be going after the Jews.
kwa sababu ya jinsi atakavyokuwa na wasaka Wayahudi.
And then he says,
Halafu anasema
neither let him which is in the field return, let him which is in the field return back to take his clothes.
aliye shambani asirudi nyumbani kuchukua vazi lake.
In other words, begin to flee from where you are.
Kwa maneno mengine, anza kukimbia kutoka hapo mahali ulipo.
Don't go back to the house. Don't go back home from the field. Flee from that station.
Usirudi ndani ya nyumba, usirudi nyumbani kutoka kondeni, torokea tu kutoka hapo mahali ulipo,
Because of the nature of the pursuit by the Antichrist.
kwa sababu ya aina ya msako ambao utakuwa unafanywa na mpinga Kristo.
And then he says,
Halafu anasema
verse number 19.
mstari wa 19,
And woe unto them that are with child, and to them that give suck in those days.
ole wao wenye mimba na wale wanaonyonyesha watoto siku hizo.
Why?
Kwa nini?
Why will it be tougher for women who are breastfeeding?
Kwa nini itakuwa ngumu zaidi kwa wanawake ambao wananyonyesha?
Because the worst sight of that you can give to a woman
Kwa sababu kile kitu kibaya kabisa ambacho unaweza kumpatia mwanamke
is to murder her baby as she watches,
ni kumuua mtoto wake anapotizama hivi, ambayo ndio mpinga Kristo atafanya.
which is the Antichrist will do. The Bible says he's savage.
Biblia inasema kwamba ni mkali, hana huruma.
In fact, the Bible says he has no desire for women.
Biblia hata hivyo inasema ya kwamba hana tamanio la wanawake, hana huruma kwa mwanamke.
He doesn't have pity for the woman. That's why he says, woe unto the woman who has just given birth.
Ndio anasema ole wake yule mwanamke ambaye atakuwa ndio tu ametoka kuzaa mtoto.
And then he says,
Alafu anasema
but pray ye that your flight be not in winter, neither on the Sabbath day.
lakini ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi au siku ya Sabato.
This language is to Israel, is not to us. I'll tell you, if the Lord allows me to finish this part, then I'll tell you where you are there.
Hii
You are also there, but I'll tell you where you are.
lugha ni kwa Israeli, sio kwetu sisi. Bwana akiniruhusu kumaliza nitakuonyesha ni wapi huko hapo.
This one is he's talking to Israel.
Hapa anaongea na Israeli.
And then he will turn and now begin to talk to us.
Alafu atageuka alafu aanze kutuongelesha sasa.
But right now he's talking to Israel.
Lakini sasa hivi anaongea na Israeli.
But he's saying,
Lakini anasema
pray that this flight, this pursuit by the Antichrist
ombeni ya kwamba huku kukimbia, huku kukimbizwa na mpinga Kristo
does not take place during winter.
kusitendeke wakati wa baridi.
Why?
Kwa nini?
Because the winter is too cold with ice.
Kwa sababu baridi ina baridi nyingi sana na pia barafu.
Well, how do you run?
Utakimbiaje?
It is too cold.
Ni baridi sana.
And then he says,
Alafu anasema
pray that it doesn't take place on the Sabbath.
ombeni ya kwamba isitendeke wakati wa Sabato,
Because the Jew has a law
kwa sababu Myahudi anayo sheria
that on the Sabbath,
ya kwamba siku ya Sabato
you take a stone and then you throw it very hard.
unachukua tu jiwe halafu unalitupa kwa nguvu kabisa.
Where it has landed, you can only move in that circumference.
Mahali jiwe limeanguka unaweza kuzungukia tu mahali hapo peke yake.
Meaning, you want to escape, Sabbath cannot allow you to move.
Manake unataka kukimbia, Sabato haitakuruhusu uende mbali.
So he says, pray it doesn't happen at that time when Sabbath has caught you, because then you will be finished.
Kwa hivyo anasema kwamba ombeni ya kwamba isiwapate katika wakati wao ambapo ni wa Sabato, kwa sababu sasa utakuwa umemalizwa.
Really? And then he says,
Alafu anasema
for then shall be great tribulation. He has said it right there now, the 3.5 years. For then shall be great tribulation, such as was not seen since the beginning of the world to this time, no, nor ever shall be.
kwa maana wakati huo kutakuwa na dhiki kuu ambayo haijapata kuwako tangu mwanzo wa dunia mpaka sasa, wala haitakuweko tena kamwe.
You have seen Al-Shabaab come to Kenya
Mmeona Al-Shabaab wakija Kenya,
and then enter into a crowded place
halafu wakaingia mahali penye umati mkubwa wa watu
and shoot people on the head on the daytime.
na kupiga watu risasi kwa vichwa mchana waziwazi.
You have seen what they do in Northeastern.
Mmeona kile wanafanya kule Northeastern,
They line up, they put people to lie upside down in a line.
wanaweka watu walale kifudifudi katika mstari namna hii, halafu
And then they come shooting from behind, only the head,
wanakuja wakifyatua risasi kutokea nyuma, kichwa peke yake,
until the brain goes 100 meters, the brain.
hadi ubongo unakimbia mita 100 ubongo.
He's saying that is nothing.
Anasema hiyo sio kitu,
What is coming is, you cannot compare to this.
kinachokuja huwezi linganisha na hiki.
You have seen ISIS.
Mmeona ISIS
They caught some people they don't want.
walishika watu fulani hawataki,
They take them to the ocean.
wakawapeleka katika bahari, wakawaambia angalieni bahari,
They tell them, face the ocean. And then they cut the head from behind with a very sharp axe.
halafu wanakata kichwa kutokea nyuma na ushoka ambalo lina makali kabisa, halafu kichwa kinaanguka ndani ya maji, wanakata ndani ya maji, inakatwa ndani ya maji.
And the head falls into the water. Ta! Into the water. Ta! Into the water. He says, you have not seen anything.
Anasema haujaona chochote, kinachokuja hata sio hicho.
What is coming is not even that. He's saying if you think you have seen what you call ghastly, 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 you saw until the if it is a television, they say viewer discretion advised.
Anasema kwamba ikiwa unafikiri uliona kitu ambacho ni kibaya kikatili kabisa, kwamba hata ukiangalia kwenye runinga pale wanasema kwamba unashauriwa kwamba ikiwa itakusumbua usiangalie.
And there is a level even YouTube does not allow.
Na kuna kiwango fulani ambacho hata YouTube yenyewe hairuhusu.
You see that is only being shared secretly.
Unasikia kwamba inasambazwa tu kisirisiri,
And you think that is a big deal.
na unafikiri hiyo ni kitu kikubwa.
He says, not yet.
Anasema bado, okoka,
Get saved. Get saved.
okoka.
And then he says,
Alafu anasema
and except those days should be shortened, there should no flesh be saved, but for the elect's sake, those days shall be shortened.
kama siku hizo zisingefupishwa hakuna hata mmoja ambaye angeokoka, lakini kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa.
They have to be only 3.5.
Lazima iwe 3.5 peke yake.
If it is to continue the plan of the enemy, nobody will manage.
Ikiwa itaendelea basi mpango wa adui hakuna hata mmoja atafaulu.
Nobody will manage. And then he says, and except those days should be shortened, there should no flesh be saved, but for the elect's sake, those days shall be shortened.
Alafu anasema kama siku hizo zisingefupishwa hakuna hata mtu mmoja ambaye angeweza kuokoka, lakini kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupishwa.
Then if any man say unto you, lo, here is Christ, or there, believe it not.
Wakati huo kama mtu yeyote akiwaambia kwamba tazama Kristo huyu hapa au Kristo yuko kule, msisadiki.
Again, verse 24, he says, for there shall arise false Christs and false prophets, and shall shew great signs and wonders, insomuch that if it were possible, they shall deceive the very elect.
Mstari wa 24 anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu mengi ili kuwapotosha, ikiwezekana hata wale wateule haswa.
So he's now saying,
Kwa hivyo sasa anasema
if somebody tells you, we have had Christ is in another place,
ikiwa mtu atakwambia kwamba tumesikia Kristo yuko mahali fulani, anasema usiamini.
he says, don't believe it. Why?
Kwa nini?
Why is he saying so?
Kwa nini anasema hivyo?
Because he says,
Kwa sababu anasema
behold, I've told you before.
tazama nimewaambieni mapema,
Wherefore, if they shall say unto you, behold, Christ is in the desert, go not forth.
Behold, he is in the sacred chambers, believe it not, for as the lightning cometh out of the east and shineth even unto the west, so shall also the coming of the Son of Man be.
Kwa hiyo mtu yeyote akiwaambia yuko kule nyikani, msiende huko, au akisema yuko kwenye chumba, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki na kuonekana hata magharibi, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
So he's saying, the reason why don't believe anybody pointing another Christ to you
Kwa hivyo anasema sababu ni kwa nini usimwamini mtu yeyote anayekuonyesha Kristo mwingine, ni kwa sababu anasema
is because he's saying, at that time when Christ appears, everybody will see Christ has appeared.
katika wakati huo ambapo Kristo anaonekana, kila mtu ataona kwamba Kristo ametokea, haitakuwa siri.
It will not be a secret. So don't believe anybody telling you that some Christ is hidden somewhere.
Kwa hivyo usimwamini mtu yeyote anayekwambia kwamba Kristo fulani amejificha mahali.
And that is now the second coming of Jesus.
Na hiyo sasa ndio kuja kwa pili kwa Yesu.
So now, if you have followed what I've been saying,
Kwa hivyo sasa ikiwa umefuatilia kile ambacho nimekuwa nikisema,
Jesus is asking the question at the, I mean, Jesus. The disciples are asking the questions at the church age.
wanafunzi wanauliza maswali katika kipindi cha kanisa,
But Christ begins to answer them on the second coming.
lakini Kristo anaanza kuwajibu katika kuja kwa pili.
And you hear him only mention about the tribulation on the way to second coming.
Na unamsikia kitajia tu kipindi cha dhiki akielekea katika kuja kwa pili,
Because he will come back. He will come back to rapture.
kwa sababu tutarudi kwa unyakuzi.
Now he says,
Lakini sasa
let nobody cheat you that is hidden. When he comes now, everybody will see him.
anasema kwamba mtu yeyote asikudanganye kwamba amejificha.
Every person, whether they love Jesus, they didn't love Jesus, every human being will be able to know, oh, Christ is there.
Wakati anakuja kila mtu atamuona. Kila mwanadamu ataweza kuona kwamba ndio yule Kristo pale, ndio yule pale.
Ndio yule pale. Ndio yule pale.
Ikiwa walimpenda Kristo ama hawakumpenda, kila mtu ataweza kuona kwamba ndio yule pale.
Born again or not, a Muslim, a Buddhist, a what, whichever religion, they will be able to see, ndio yule pale.
Awe ameokoka ama hajaokoka, Muislamu, Mbudha, wote wataweza kumuona kusema ndio yule pale, ndio yule pale.
Ndio yule pale. So he says, don't believe somebody telling you he is somewhere hidden somewhere. We have found him.
Kwa hivyo usimwamini mtu yeyote anayekuambia kwamba yuko mahali amejificha mahali, tumempata mahali.
Because he says, for as the lightning cometh out of the east and shineth even unto the west, so shall also the coming of the Son of Man be.
Kwa sababu anasema, kwa sababu kama vile umeme unavyoonekana kutoka mashariki hata magharibi, hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwa mwana wa Adamu.
He says, when the lightning does peer,
Anasema wakati umeme unapiga pia,
nobody says, did you see the lightning?
hakuna mtu anayesema je, umeona umeme?
Everybody sees there is the lightning.
Kila mtu anaona kwamba kuna umeme na anasema ndivyo itakavyokuwa.
And says, that's the way it will be. And then, as we draw to this first part, I want to try if I can reach a level I can begin tomorrow.
Halafu tunapoendelea kumaliza sehemu ya kwanza, nataka nione kama naweza fika mahali alafu tuendelee kesho.
And then he says, for wheresoever the carcass is, there will be eagles, there will the eagles be gathered together.
Alafu anasema kwa maana popote ulipo mzoga huko ndiko watakusanyika tai.
So he's telling you the way the eagles behave when there is a carcass somewhere in the wilderness.
Kwa hivyo anakuambia jinsi ambavyo tai hujiendeleza wakati kuna mzoga mahali katika nyika.
Usually hakuna eagle anamwambia mwingine tumepata carcass. All of them wako wanasikia tu ndio ile pale, carcass iko pale, unaona wana assemble.
Kawaida hakuna yule anamwambia mwingine kwamba tumepata mzoga. Unaona tu wote wanaona pale tumeona mzoga na kila mtu anakimbia pale.
Do you know if eagles were to tell each other where the carcass is, you know eagles with meat, hawatamwambia mwenzake. Because wanapatana hapa na ni vita. So usually kila mtu lazima ukishaona kuna carcass, just run there. But if they were to tell each other, none will say.
Lakini kama ingekuwa tuambiane, hakuna hata mmoja anaweza sema.
So he says the same way that eagles just know the carcass is here.
Kwa hivyo anasema vile vile ambavyo tu tai wanajua kwamba kuna mzoga hapa.
He says that's the same way everybody will know where Christ has come.
Anasema hivyo hivyo ndio vile kila mtu atajua ni Kristo amekuja.
So nobody will tell another one, oh, Christ is where.
Kwa hivyo hakuna mtu atakayemwambia yeyote ati Kristo yuko mahali fulani.
But now let's begin to draw to a close.
Lakini wacha tuanze kumalizia sasa.
He says, immediately after the tribulation, that's the great tribulation, immediately after the tribulation of those days shall the sun be darkened, and the moon shall not give her light, and the stars shall fall from heaven, and the powers of the heaven shall be shaken.
Anasema maana tu baada ya dhiki ya siku zile, hiyo ni dhiki ile dhiki kuu, anasema jua litatiwa giza na mwezi hautatoa nuru yake, nazo nyota zitaanguka kutoka angani na nguvu za anga zitatikisika.
So now he's talking about when he appears in great glory,
Kwa hivyo sasa anaongea kuhusu wakati atakapoonekana katika utukufu mkubwa, kwa sababu wakati ule
because at that time, he will stop the war that will be going on at the end of the 7 years,
atakomesha vile vita ambavyo vitakuwa vinaendelea mwishoni mwa zile miaka 7,
with the earthquake and darkness and all these things.
na matetemeko ya ardhi na kila kitu na giza na kila kitu.
Aye. And then shall appear the sign of the Son of Man in heaven, and then shall all the tribes of the earth mourn, and they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with power and great glory.
Ndipo itakapotokea ishara ya mwana wa Adamu angani, na makabila yote ya dunia yatamwomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu angani katika uwezo na utukufu mkuu.
So you see, everybody, including his enemies, are able to see him. That's why he was saying, let nobody cheat you, he's there. No, everybody will see him, including his enemies. They are now mourning. Why did I not receive Christ? Why did I follow another religion?
Kwa hivyo unaona kwamba kila mtu pamoja na maadui zake wataweza kumuona. Hakuna mtu anamwambia mwingine ati yuko mahali pale, hapana. Watamuona na wataanza kumweleza kwamba ni mbona sikumkubali Kristo, mbona sikumpokea Kristo.
And he shall send his angels with a great sound of trumpet, and they shall gather together his elect from the four winds, from one end of the heaven to the other.
Naye atawatuma malaika zake kwa sauti kuu ya tarumbeta, nao watawakusanya wateule wake kutoka pande zote nne za dunia, kutoka mwisho mmoja wa mbingu hadi mwisho mwingine.
And then that is now, he has now gone all the way to the end of the millennium.
Halafu sasa ameenda kote kote mpaka mwisho ule utawala miaka 1000.
And then
Halafu
he comes back now.
anarudi sasa, bado anasema,
No, not yet. He's saying, now learn a parable of the fig tree. When its branch is yet tender and putteth forth leaves, you know that summer is nigh.
basi jifunzeni somo hili kutoka kwa mtini, matawi yake yanapoanza kuchipua na kutoa majani, mnatambua kwamba wakati wa kiangazi umekaribia.
He's saying, as an example, learn the parable of the fig tree.
Anasema kama mfano, mjifunze kutoka kwa mfano wa mtini.
And I want you to know, the fig tree is the Jew, Israel.
Na ninataka mjue ya kwamba mtini ni Myahudi, Israeli.
And he says, a time will come when life will be so tough for the Jew.
Na anasema wakati utakuja ambapo maisha yatakuwa magumu sana kwa Myahudi.
When life is tough for the fig tree,
Wakati maisha ni magumu sana kwa mtini,
it's lacking moisture, there is no water.
inakosa maji, hamna maji.
Usually what the fig tree does, it sheds off the leaves.
Kawaida kile ambacho mtini hufanya huwa kinaangusha matawi,
Because it is because of hard times.
ni kwa sababu ya wakati mgumu.
So when you see hard times attack Israel,
Kwa hivyo unapoona nyakati ngumu zinaivamia Israeli, basi unajua siku hizo zimekaribia.
then you know those days are close. That's why he says, learn the parable of the fig tree.
Ndio sababu anasema mjifunze kutoka kwa mfano wa mtini.
What do you see now?
Je, unaona nini sasa?
What do you see now?
Unaona nini sasa?
On October 7th,
Oktoba tarehe 7
they attacked Israel, and in this modern age, they raped women, and nobody has lifted a finger.
walivamia Israeli, na katika kizazi hichi cha sasa hivi cha kisasa walibaka mama, na hakuna mtu ameteta hata kidogo katika siku za haki za binadamu,
In the days of human rights, in these days of women movement,
katika hizi siku za mashirika za kuinua wanawake.
Israeli women were raped in the daytime. Nobody lifted a finger up to today.
Wanawake wa Israeli walibakwa mchana waziwazi, hakuna mtu aliinua kidole hata leo, mpaka leo hii.
And the Palestinians went to the UN Security Council and they said, wametusumbua sana, we are justified to rape their women.
Na Wapalestina wakaenda katika baraza la usalama wa Umoja wa Mataifa na wakasema wametusumbua sana, tuna haki ya kuwavamia na kuwabaka.
Learn the parable of the fig tree.
Jifunze kutoka kwa mfano wa mtini.
They are in war in Israel.
Wako katika vita Israeli,
You don't get a job until you have entered the army.
huwezi pata kazi hadi uwe umeingia katika jeshi.
One of the qualifications of getting a job is you must have served in the army.
Mojawapo ya hitimu za kupata kazi ni kwamba lazima umetumika katika jeshi.
Reason is because every human being that is a Jew, that is a member of the Israeli state, must be a soldier.
Hiyo ni kwa sababu kila Mwisraeli, kila mtu ambaye ni mmoja wa taifa la Israeli, Myahudi, lazima ajifunze vita.
He said, learn the parable of the fig tree.
Anasema jifunze kutoka kwa mfano wa mtini.
Learn the parable of the fig tree.
Jifunze kutoka kwa mtini.
When you see it desperate moves, shedding of the leaves is a desperate move by the fig tree for survival.
Unapoona kule kuangusha angusha matawi ni ile hatua sasa ya ukiwa kwa ajili ya kujimudu kimaisha.
If the leaves remain, it will die.
Ikiwa matawi yatabaki basi utakufa.
So it is a desperate move of survival.
Kwa hivyo ni mbinu tu ya kujitafuta kuishi.
So when you see Israel is desperate to survive,
Kwa hivyo unapoona Israeli wanatamani sana kupigania maisha yao,
then you should know that time is close.
basi unafaa kujua wakati huo umekaribia.
That is what he says there.
Hiyo ndiyo anasema hapo.
And then he says, I'm finishing now.
Alafu anasema ninamalizia sasa.
So likewise, when you shall see all these things, know that it is near, even at the doors.
Vivyo hivyo myaonapo mambo hayo yote mtatambua ya kwamba wakati u karibu hata mlangoni.
Verily I say unto you, this generation shall not pass till all these things are fulfilled.
Amin, amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita
The generation that sees these things will not pass before those things happen.
hadi mambo hayo yote yawe yametimia. Kizazi ambacho kinaona mambo haya hakitapita hadi mambo hayo yametimia.
The generation that will experience the desperate nature of the fig tree.
Kizazi ambacho kitashuhudia ile hali ya ukiwa ya mtini.
Could that mean that Christ can come anytime?
Je, inaweza kuwa inamaanisha kwamba Kristo anaweza kuja wakati wowote?
And then he says,
Alafu anasema
heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away.
mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
So up to verse 35.
Kwa hivyo hadi mstari wa 35 ninafurahi kabisa
And I'm very happy that the translators of King James really got it right.
ya kwamba watafsiri wa Biblia King James waliipata vizuri kweli kweli,
Because at 36, they put a division.
kwa sababu katika mstari wa 36 wakaweka mgao hapo.
Does your Bible have divisions?
Yes please.
Yes. They put a division. They wanted to show you, now he's saying another thing.
Waligawanya pale, walitaka kuonyesha kwamba sasa anasema kitu kingine,
Because from there, which will be tomorrow now, we will now pick what does he say from 30, verse number 36.
kwa sababu kutokea hapo ambayo itakuwa ni ya kesho sasa. Sasa tutaangalia anasema nini kuanzia mstari wa 36.
But let's just read 36 alone just to give you a gist of tomorrow.
Lakini wacha tusome 36 tu kidogo ikupatie kionjo ya kesho.
Verse 36 says, but of that day and hour no man knows, no, not the angels of heaven, but my Father only.
Kwa habari ya siku ile na saa hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
So now, from verse 9 to verse 35, he never talked about a day.
Kwa hivyo sasa kuanzia mstari wa 9 hadi mstari wa 35 hakuwahi kuongea kuhusu siku, aliongea tu kuhusu wakati.
He only talked about a time. But when he's finishing, now he wants to talk about a day.
Lakini anapomaliza sasa anataka kuongea kuhusu siku.
If you followed our journey from verse 9,
Ikiwa ulifuatilia safari yetu kuanzia mstari wa 9,
he is describing those days, those days, those days, at that time.
anaelezea hizo siku, hizo siku, siku zile katika wakati ule.
But when it comes to 36, you see, he changes the talk.
Lakini anapofika mstari wa 36 unamuona anabadilisha mazungumzo.
He said, but there is a day.
Anasema lakini kunayo siku.
Now, what am I talking about?
Sasa naongea kuhusu nini?
There is a day when Christ comes.
Kunayo siku ambayo Kristo anakuja, na hiyo ni katika unyakuzi.
And that is at the rapture. And there is a season before the second coming.
Na kunayo majira kabla ya kuja kwake kwa pili.
That is what we have dealt with all the way from verse number 9 up to verse number 35.
Hiyo ndio tumekuwa tukizungumzia kuanzia mstari wa 9 hadi mstari wa 34.
So tomorrow, if God allows you to be here,
Kwa hivyo ikiwa kesho Mungu atakuruhusu uwe hapa,
now I want us to look at the day.
sasa nataka tuangalie hiyo siku.
Because now he's going to talk about one day, a certain day.
Maana sasa anakwenda kuongea kuhusu siku moja, siku fulani.
And you'll find out that even his language has changed.
Na utagundua kwamba hata lugha yake imebadilika.
Even the days he's describing that day, it is a day. It is not a time. It is not a season. It's only a day.
Hata siku anaeleza ni siku, sio wakati, si majira, ni siku, anaelezea siku.
So let's begin from there tomorrow.
Kwa hivyo acha tuanzie hapo kesho.
Thank you for listening to me.
Asanteni kwa kunisikiliza na asanteni kwa kufuatilia.
And thank you for following. But why are we using the Bible to talk so much like this?
Lakini kwa nini tunatumia Biblia kuongea mengi sana hivi?
There is a time ahead here.
Kunao wakati hapa mbele.
Of course, it may look to you like these are storytellers.
Ndio. Inaweza kuonekania ni kama ni watu wa kusimulia hadithi tu.
But let me tell you, if somebody tells you today that the way you are big like this,
Lakini hata nikwambie, mtu akikwambia leo hii ya kwamba vile wewe ni mkubwa hivyo,
that you used to be the size of a jug
ya kwamba ulikuwa una kimo cha jagi tu hivi,
of water, you feel like it is a story.
jagi ya maji, unahisi ni kama ni hadithi
That me, the way I am, I can be small like a jug.
kwamba mimi vile niko hivi naweza kuwa mdogo kama jagi ya maji.
But believe me, you are there.
Lakini amini nakwambia ulikuwa pale.
Same to what I'm telling you.
Vile vile ninavyokuambia, inaweza kaa ni kama ni hadithi, lakini siku moja
It may sound like a story, but one day it becomes a reality, but it is too late.
inakuwa ni uhalisia, lakini imechelewa sana.
Let us pray.
Acha tuombe.
Father, in the most glorious name of Jesus,
Baba, katika jina tukufu zaidi la Yesu,
use this word today
tumia neno hili leo
to bring people closer to Jesus,
kuwaleta watu karibu zaidi na Yesu,
that they may have the saving knowledge,
ili waweze kuwa na ufahamu wa wokovu,
partake of the salvation of Jesus,
wakashiriki katika wokovu wa Yesu,
and prepare for that day,
na wajiandae kwa ajili ya siku hiyo, Siku
a day that you have prepared in the wisdom of God.
ambayo umeiandaa kwa hekima ya Mungu.
All these people, my Father, they are candidates for the kingdom of God.
Hawa watu wote Baba yangu, wao ni watahiniwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Jesus paid for all of them.
Yesu aliwalipia gharama wote, na ndio sababu
And that's why you are taking all these years
unachukua miaka hii yote
to cajole them, persuade them, seduce them, that they may come to the kingdom of God.
ili kuwashawishi, kuwashawishi, kuwatongoza ili waweze kuja katika ufalme wa Mungu.
I bless their lives today.
Ninabariki maisha yao leo, wale wanaopitia mambo mbalimbali.
Those who are going through issues. Lord, you're merciful.
Bwana, wewe ni mwenye rehema, hata mwenye dhambi mbaya zaidi anayo neema yako inapatikana kwake.
Even the worst sinner has your grace available to him. Lord, meet them at the point of their need.
Bwana, kutana nao katika hali yao ya mahitaji, licha ya maisha yao ya kale, wape amani.
Regardless of their past lives, give them peace. Lord, give them a joy that no alcohol can give them,
Bwana, wape furaha ambayo hakuna pombe inayoweza kuwapa,
and that no brewed drink of this world can offer.
na hakuna kinywaji chochote cha pombe ambacho kinaweza peana duniani hapa.
The joy that you gave to David, which was more than the days the other groups had their granary full of fruits.
Furaha uliyompatia Daudi ambaye ilikuwa zaidi ya zile siku za vikundi vingine walivyokuwa wamejawa na matunda.
Give them that joy, the joy of salvation.
Wape hiyo amani Bwana, furaha ya wokovu.
Give them a hope to live.
Wape tumaini la kuishi, ya kwamba kunayo sababu ukawaleta hapa, na siku moja utaitimiza sababu.
That there's a reason you brought them here. One day you will fulfill that reason. And for those who have received you,
Na kwa ajili ya wale ambao wamekupokea,
people are going through very tough times.
watu wanapitia nyakati ngumu kabisa.
There is rejection.
Kuna kukataliwa,
There is problem at the workplace.
kuna shida katika kazi, kuna pia upinzani, kuna masengenyo, kuna chuki.
There is rivalry. There is gossip. There is hate. Lord, looking at what is coming,
Bwana, tukiangalia kinachokuja, waruhusu wawe na nguvu, wastahimili hata mwisho, ya kwamba utakapokuja kila mmoja wetu aweze kupokea thawabu yake katika jina kuu sana la Yesu.
allow them to be strong, to endure till the end. That when you come, each of us may receive a reward. In the mighty name of Jesus. Amen and amen.
Amina. Amina.